Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru tena Mungu wetu wa mbinguni kwa kutupatia fursa hii ya pekee. Tunaendelea kujifunza medical missionary au missionary wa kitabibu, ni namna gani tunaweza tukawahudumia watu tunaokutana nao wakiwa na changamoto katika afya. Sasa pia tunaendelea katika video iliyopita tuliongea kuhusu habari ya mkaa. Mkaa kitaalamu wanauita activated charcoal, lakini pia leo tutajifunza ni namna gani tunaweza tukauandaa na kuactivate ili uwe mzuri katika matibabu. Sasa nataka tusome fungu moja katika Biblia, fungu moja katika kitabu cha Biblia, katika kitabu cha Hesabu 12 na ule mstari wa 6, na mstari wa 6 Mtume Musa anaandika anasema hivi: sikiliza, kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu, akiwako nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Haya ni maneno ambayo anayaandika Nabii Musa katika kipindi kile wana wa Israeli, akiwaambia maneno ya Mungu kwamba akiwepo nabii kati yetu. Sasa na sisi pia Mungu hakutuacha gizani. Pia Mungu ametupatia nabii wa wakati wa mwisho katika kipindi hiki cha wakati wa mwisho. Ni namna gani tunaweza kuishi katika kipindi cha wakati wa mwisho tukijiandaa kwa ajili ya marejeo ya Yesu mara ya pili. Na Mungu alijua kutakuwa kuna magonjwa mengi sana, sasa hakutuacha wazi. Pia alimfunulia nabii nini? Alimfunulia nabii ni namna gani tunaweza tukatumia tiba rahisi. Sasa leo ndio tutaangalia tiba rahisi ya mkaa ambayo iko nyumbani kwako. Usipuuze haya, tunakuomba ufuatilie haya mafundisho yaweze kusaidia uweze kutumia mkaa kwa ajili ya tiba rahisi. Sasa pia hapa nitatoa ushuhuda wa nabii wa mwisho, nabii wa mwisho katika barua yake ya 100, barua yake ya 100 na ile paragrafu ya 10 hadi ya 11, alikutana na binti daktari mmoja. Daktari alienda akamwambia nabii, kuna nuru katika hili. Yule binti alikuwa ana uvimbe kwenye ini, lakini pia na kwenye mapafu. Ni namna gani alitumia ule unga wa mkaa kwa ajili ya kumsaidia huyo binti. Tena alikuwa na maumivu makali sana, nabii anaandika anasema alikuwa na maumivu makali sana, lakini baada ya kutumia tu lile tope la unga wa mkaa au kibandiko cha unga wa mkaa, ndani ya dakika 15 tu akaona matokeo makubwa sana. Yule binti alikuwa amekosa usingizi, lakini alipata usingizi, alipata usingizi mzuri kabisa. Inamaanisha ulimuondolea maumivu yake ndani ya dakika 10 na ngapi? Ndani ya dakika 15. Lakini pia nataka nikwambie pia, hata mimi ninachokufundisha hapa sikufundishi tu kwa nadharia, mimi nakiishi. Hata mimi siku moja nilimtafuta mzee wangu wa kanisa mmoja ambaye kumbe wakati namtafuta pale kanisani sikumuona kanisani, nikamtafuta. Baada ya kumtafuta akaniambia, bana, mimi nyumbani kwangu kuna changamoto. Nikamuuliza changamoto ipi? Mtoto wangu alipata ajali ya moto, akawa ameungua maeneo ya makalio yote huku, akawa ameungua. Sasa mimi kwa sababu nimeshajifundisha haya maneno, nilivyoamua kuyaishi, nikamwambia usiwe na wasiwasi, yani ngoja nisimulie kidogo. Yule mtoto wake alipoungua akampeleka hospitali moja hapo Mwanza inaitwa Buzuruga. Unaweza ukafuatia pia ukapata ushuhuda huu pale Buzuruga. Walivyoenda hapo Buzuruga wakamwangalia ile shida aliyokuwa nayo, madaktari walikuwa wakimhudumia wakamwambia mama yake yule mtoto kwamba huyu mtoto seli zikiungua anaweza akapata saratani. Kwa hiyo anaweza kupata saratani. Kwa hiyo mama akawa amevunjika moyo. Mimi nilipopata hizi habari nikamwambia anaweza kupata saratani, takuja tumuone pia tuweze kumhudumia. Na nilipofika pale kwenda kumhudumia, kupitia tu kisa nilipofika pale kumhudumia, nikamwambia kwa jina la Yesu Kristo hawezi kupata saratani na tutamtibu kwa muda wa siku 7 tu, hicho kidonda kitafanya nini? Kitapona. Na ndio maana nimeona siwezi kukaa na vitu hivi, kwa sababu pia nikaa na vitu hivi bila kukushirikisha wewe mwenzangu, Mungu anaweza akanidai. Ndio maana tumeona hatuna sababu ya kunyamaza kimya, tushare na nyinyi shuhuda hizi, hata wewe ukifanya tunaona pia matokeo. Sasa tulichokifanya ni hiki hapa. Nikamwambia utatafuta vitunguu saumu, akatafuta vitunguu, akachukua vitunguu maji viwili, vitunguu saumu punje 6 mpaka 8, tukavikuna kwenye kunio la nyanya. Baada ya kuvikuna kwenye kunio la nyanya, tukaweka kwenye kopo kama la namna hii, ukaweka kwenye kopo la namna hii vitunguu saumu na vitunguu maji, tope lake kutoka kwenye maji. Hapa pia unajua nakufundisha kutibu kidonda chochote kile unakitibu kwa mtindo huu hapa. Alafu pia tukaweka, unaweka maji ya lita 1 kwa ujazo maji tu yawe lita 1, hata maji yafike tu hapa hivi. Ukishaweka hivyo utatikisa namna hii. Baada ya kutikisa, kwa nini tutikisa? Tunatikisa kitunguu saumu ni antibiotic, Na kitunguu maji ni antibiotic, ina maana ina apply katika magonjwa mbalimbali. Sasa unaitikisa, ukitikisa hivi ili ile kitunguu saumu kitoe dawa yake iweze kuchanganyikana kwenye nini? Kwenye maji. Sasa hapo pia utasubiri kwa muda wa dakika 10. Baada ya dakika 10 kile kitunguu saumu na kitunguu maji kimeshatoa dawa, imeshachanganyikana na maji. Sasa utatoboa hapa hivi. Ukishatoboa hapa hivi, na mimi nitoboa hapo hivyo hivyo, yule mtoto tukamwagilizia yale maji kwenye kile kidonda. Tukamwagilizia yale maji kwa muda wa dakika 10, na mwagilia taratibu kwa muda wa dakika 10. Baada ya dakika 10 yale maji yatakuwa yameisha, au hata kama akiwemo, hakikisha amefanyaje, yameisha. Baada ya hapo sasa yule mtoto anatakiwa apumzike angalau dakika 5 mpaka dakika 10 pia. Baada ya hapo sasa unachukua nini? Unachukua ile tope la unga wa nini? Tope la unga wa mkaa. Sasa swali la kujiuliza, kwa nini tunamwagilizia hayo maji ya kitunguu saumu na kitunguu maji? Cha kwanza, kama kidonda kina muda mrefu, pia kidonda utakiwa ukiguse wala ukishike, wewe mwagilizia hivyo. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu ya kubalance pH. Kubalance pH kwenye hicho kidonda kutoka kwenye acidic kuja kwenye alkali, ili wadudu au bakteria washindwe kusurvive au washindwe kuishi hapo, sababu wadudu wanasababisha magonjwa mbalimbali, hawezi kuishi kwenye hali ya, kwenye ile pH inapokuwa inasoma nini? Inasoma alikali. Sasa unapofanya hivyo pia unasaidia kile kidonda kukitoa kwenye nini? Kwenye ile acidic kuja kwenye alikali, wadudu washindwe kufanya, washindwe kuishi, ili kidonda kifaje kiweze kuwahi kupona. Lakini pia na kuua bakteria wa aina mbalimbali, hata kama kuna fungus pale wanaweza kufa. Baada ya kumaliza hapo sasa unachukua tope la unga wa mkaa ambao leo nitakufundisha kutengeneza unga wa mkaa. Ukifuatia video, kuna video zetu zingine unaweza kufuatilia, utaona namna gani tulivyotumia kwa ajili ya kutibu watu wenye shida ya macho. Sasa utatengeneza tope la unga wa mkaa kwenye sahani, afu baadaye utaweka kwenye kitambaa cha namna hii hapa, alafu unafunga kwenye nini? Kwenye hicho kidonda. Ndivyo tulivyofanya kwa yule nani? Kwa yule mtoto wa mzee wangu, kwa mzee wangu wa kanisa, na nilimwambia afanye siku 3 tu mpaka siku 7. Kiukweli ndani ya siku 3 mpaka siku 7 yule mtoto akafanyaje? Akapona, na mpaka leo yuko vizuri kabisa. Kwa nini nimetoa ushuhuda huu? Nimetoa ushuhuda huu ili usipuuze vitu hivi na ukiangalia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17 pale kuna hekima ya mbinguni ambayo watu fanyaje? Watu wanaidharau. Wanasema Mungu alitoa vitu hivi vidhaifu kabisa ili awaibishe wenye nini? Wenye hekima. Kwa nini afanye hivyo? Ili mwenye mwili awaye yote asije akajitukuza au akajiinua. Tusijitukuze tukajitukuza, watu wanapona, tujue kwamba ni Mungu anafanya kazi pamoja na sisi, au Yesu Kristo ambaye ndio tabibu mishonari wa kwanza kabisa, sisi nafasi wake. Tunapofanya yale maneno, kwa sababu tunafuata maelekezo kutoka kwake, pia matokeo lazima fanyaje? Lazima yawepo. Pia endelea kutufuatilia. Baada ya hapa sasa tunakwenda kuangalia ni namna gani tunaweza tukachukua huo mkaa tukauactivate. Wataalamu wanaita activated charcoal. Sio kazi ngumu, ni kazi rahisi kabisa. Sasa endelea kutufuatilia, endelea kuwa pamoja na sisi mpenzi mtazamaji wetu, karibu sana. Watazamaji wetu mnaotufuatilia katika chaneli zetu hizi. Sasa hapa tunaendelea na zoezi la kujifunza ni namna gani tunaweza tukauandaa mkaa ili uwe na nguvu katika matibabu, au kitaalamu naita activated charcoal. Sio kazi ngumu, ni kazi rahisi kabisa. Ukiamua pia unaweza kufanya. Hata mimi nilikuwa sifahamu, lakini hivyo kubali kujifundisha, ndio maana mimi nimeona ni share na wewe video hii ili uweze kujifunza pia. Lakini pia sasa hapa tunapoandaa huu mkaa, unapoandaa kuactivate, inatakiwa uactivatea kwenye, sio kwamba kwa mfano kama hapa unaona kuna nini? Kuna chungu. Hiki chungu huu ndio nini? Ndio unga wetu wa mkaa ambao unakuwa umeshautwanga, au kama una mashine unaweza ukausaga kwenye nini? Kwenye mashine. Sasa pia unauactivate kwenye chungu, yani maana yake ni kuukaanga kwenye moto. Tutaona tu kitendo hicho kinachoendelea namna gani, ni vipi. Sasa kwa nini tunatumia chungu? Tunatumia chungu si kwamba ni uganga. Chungu sio uganga wala uchawi. Tunatumia chungu kwa sababu unaweza kutumia chungu au sufuria la namna hii, sufuria la stili. Unapotumia sufuria la stili la namna hii, pia na mfuniko wake unahakikisha wewe unakuwa nini? Unakuwa ni stili. Kwa nini? Kwa sababu gani tunatumia? Tunatumia hii au chungu, lakini mimi nimechagua kutumia chungu sababu naona chungu ndio kina matokeo mazuri. Kuzidi ni kuzidi, sufuria waga inafanyaje? Huwa inasumbua. Sasa kwa nini hatutumii masufuria mengine? Masufuria mengine kama ile ya aluminium. Sufuria ya aluminium inapokaa kwenye moto, kwa sababu mkaa huwa una tabia ya kuvuta, ya kufyonza, ndio maana ni mzuri sana kutumia kwa ajili ya kufyonza nini? Kufyonza sumu. Sasa unapotumia kwenye kama unapotumia kwa kwenye moto sufuria ya aluminium, inamaanisha mkaa utafyonza ile aluminium inapokuwa inachemka, inapokuwa ina tabia ya kuyeyuka, pia unaweza kufyonza ukaenda kwa nini? Kwenye unga wa mkaa. Sasa unapoenda kutumia kama matibabu, ina maana unapoenda kuweka kwenye maji ukikoroga ili unywe, inamaanisha unakunywa nini? Unakunywa aluminium. Pia aluminium ina madhara makubwa sana, ni pamoja na ugonjwa wa Parkinson's kama ushawahi kusikia, unaweza kusababisha pia nini na aluminium. Lakini pia ukifuatilia vipindi vyetu Katika chaneli zetu ziko zaidi ya hii, ziko nyingi, tutakuandikia, tutakuwa tunaziangalia, tutakujifundisha. Kama pia unaweza kuwa na shida namna hiyo, tutakuonyesha namna gani unaweza kutumia vitu vingine kwa ajili ya kuondoa nini, kwa ajili ya kuondoa aluminium kwenye nini, kuondoa aluminium kwenye nini, kwenye damu. Sasa hapa unachukua chungu chako namna hii, unaweka kwenye nini, kwenye moto. Na unapoweka kwenye moto hapa, hii ndio inaitwa yani ili hichi kitendo kilichofanywa hapa hivi ndio kinaitwa kuactivate. Au yani kuactivate maana yake ni yani kuactivate ile eneo wale lisikusumbue sana, ni kutoa tu maji, ili maji na hydrogen ubaki kwa nini? Ubaki kwa carbon, ndio unakuwa dawa nzuri sana. Sasa utakuwa unafanya namna hii, unashaweka, unapoanza kuchemka pia utakuwa unapitisha, unakaanga namna hii kidogo kidogo. Kwa mfano kabisa hapa sisi tunakaanga namna hii kidogo kidogo, tunakaanga hivi, tunafanya hivi, ni kwa sababu bado chungu hicho kifanye chungu chetu akijapata moto. Ikishapata moto, tutakapoanza kupitisha hivi utakuwa tu mvuke unaanza kutoka, unaanza kutoka, unaanza kutoka. Sasa hii zoezi ilikuwa lifanyike kwa muda wa dakika 20. 20 hata zinaweza zikazidi kidogo, ila utakuwa unauangalia. Kama moto ikiwa sana, ukichelewa sana ukichelewa unaweza kufanya, unaweza ukaungua. Lakini wakati unafanya hivyo zoezi hilo pia unaweza kuwa unafunua namna hii, utakuta na nini, kuna mvuke. Ule mvuke sasa unakuwa unafuta na kitambaa, afu unafunika tena. Sasa tunapokuwa tukiactivate hivi, tunapokuwa tumeweka kwenye moto, unafunua sasa. Ndani ya hizo dakika 15, 20 mpaka hata 30 unakuwa unafunua namna hii. Ukifunua hivi utaona kuna kitu hapa. Sasa huu ni mvuke. Inamaanisha kitendo cha kuactivate, unaona mvuke ya maji yanatoka, ndio maana ya kuactivate. Yaani kuactivate maana yake ni kutoa, ni kuhakikisha huo mkaa wako unatoka maji yote ili ubaki kuwa carbon, ili uweze kufanya kazi vizuri unapokuwa unatumia katika matibabu. So unakuwa unapitisha mwiko namna hii taratibu, sababu hapa chungu kimeshapata moto, unapitisha mwiko hivi taratibu polepole hivi. Hiki ndio kitendo kinachoitwa kuactivate. Yaani maana yake ni kuukaanga, unaukaanga kwenye chungu hivi ili kuutolea maji. Unafanya namna hii kidogo kidogo tu hivi, kidogo kidogo hivi namna hii mpaka pale ambapo utakuwa mwepesi kabisa. Ukisha unaona saizi ni mgumu, inamaanisha bado. Ukishakuwa activated utakuwa ni mlaini tu mwenyewe, utaona utakuwa ni mlaini sana. Sasa tayari mkaa wetu umeshakuwa activated, tayari umeshakuwa activated. Unafuta hii sahani yako, lakini pia hata ukiangalia kwa ndani umeshakuwa mwepesi sana. Unaona umeshakuwa mwepesi sana tofauti na pale sasa ile. Ukifanya tu hivi unazunguruka. Inamaanisha hapa tayari umeshakuwa tayari huu mkaa wetu, na inatakiwa uwe makini sana unapokuwa unatengeneza huu mkaa, kwa sababu ukichelewa tu unaweza ukaungua ukawa majivu, na ukishakuwa majivu ni hatari kwa afya yako. Majivu sio salama kunywa, sababu yana asidi kali sana, inaweza kusababisha shida kwenye nini, kwenye tumbo. Sasa tayari ukishakuwa tayari mkaa wako unauipua ili usubiri upoe. Unaweka pembeni namna hii, unasubiri upoe. Wakati unasubiri upoe pia unakuwa umefanya nini? Umeufunika. Unakuwa umefunika namna hii kila saa baada ya dakika 5 au dakika 3 unakuwa unafunua hivi, utakuta pia bado kuna mvuke unatoka, unafuta. Ukishaisha kabisa ule mvuke, ukifunua unakuta ni sahani kavu kama hii. Kwa hiyo unaposubiria upoe, unakuwa umefunika namna hii, unakuwa unasubiria ufanyeje, upoe. Na ukishapoa sasa, unatafuta chombo cha plastiki. Tafuta chombo cha plastiki, unauhifadhi huo unga wako wa mkaa au kitabu inaitwa activated chako. Na ukishauhifadhi kwenye chombo cha plastiki, unafunika, unahakikisha usiwache wazi, kwa sababu ukiwacha wazi utafuta tena hewa, utafuta tena vitu vingine kwenye nini, kwenye hewa. Unaweza kwa hiyo unakuwa kazi yako hii, kazi uliyoifanya inakuwa ni ya nini, ya bure. Kwa hiyo kwenye chombo chako cha plastiki tafuta mfuniko, chombo chenye mfuniko unafunga kabisa, unahakikisha wazungu wataalamu wanaita air tight, kisha hewa haitoki wala fanyaje wala haingii. Karibu au chupa. Karibu sana, endelea kutufuatilia, utajua vitu vingi sana katika Mafundisho ya afya. Unajua hii inafundishwa madaktari wa kawaida. Ngoja niongee kidogo. Madaktari wa kawaida pia wameisoma hii, ila wengi hawajui fanyaje, hawajui kuitengeneza. Mimi nikushauri usiwe mzembe, jifundishe kutengeneza hii, itakusaidia. Usitumainie sana. Wengi na wafundishaga vitu hivi, lakini hawatengenezwa. Nakwambia tu tutengenezwa, wanakuja nanunua. Sasa unakuwa ni mvivu, inamaanisha unalipia uvivu na uzembe. Kwa nini ulipia uvivu na uzembe? Lakini pia ujue wavivu na wazembe hawatafanya nini? Hawataokolewa. Jitahidi kufanya kazi kwa nini? Kwa mikono, sababu muda sio mrefu Mathayo 10, nani Ufunuo 13 tunaenda kutimia, kuuza na kuto kununua. Kwa hiyo jitahidi sasa tujitengeneze vitu wenyewe, kwa sababu kuna fursa ya kujifundisha namna hii. Basi Mungu akubariki na pia Mungu na mimi anibariki katika Kristo Yesu, amina.